Mwanangu Amina, mbona siku hizi umebadilika sana? Unatoka shule saa 10 lakini hapa unafika saa 1. Hmm? Kuna shida gani mwanangu? Hmm? Eti.
Mimi nasoma tusheni mama. Mwalimu ananifundisha tusheni.
Mwalimu?
Ndio.
Yaani mwalimu ajitolee tu kukufundisha wewe tusheni? Hmm? Eti. Sina kuuliza wewe. Kazi za hapa nyumbani hufanyi, ukija hapa unarudi usiku. Hmm? Hapa unaniachia kazi kibao. Eh? Dada yako hapa hayupo. Lakini mwanangu wewe ukija hapo tena unakimbilia ndani tu, unaenda kulala. Hivi mwanangu wewe una matatizo gani? Eh? Eti. Huyo mwalimu wa tusheni huyo aliojitolea huyo ni mwalimu gani? Hmm? Lakini iko siku utanipeleka kwa huyo mwalimu mimi nikamuone. Siwezi kukubali huu ujinga. Maana huu ni ujinga kabisa. Hmm? Kaka yako anajua kwamba unasoma tusheni? Dada yako anajua?
Hapana, hajui.
Yaani hapo usije ukaniletea habari kama za dada yako. Mimi hapa sipendi mwanangu ujue. Umesikia? Eh? Yaani hizo habari zako mimi sizitaki kabisa. Hapo itabidi mimi nitamwambia kaka yako. Umenielewa?
Ndio mama, nimekuelewa.
Hebu amka uende ndani huko kamwangalie nani mwanao kwa mtoto wa dadako. Maana yule mtundu sana yule. Anasija akamwaga mwaga vitu humo ndani. Pumbavu.
Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za huko utokako.
Salama. Nimekuja kuitikia wito.
Sawa.
Naona simu yako imenikurupua, nimekuja haraka haraka. Kwa hiyo ngoja niache shughuli zangu nije nikusikilize.
Mwanangu, ni huyu mwenzako amekuja, ana matatizo yake.
Naam.
Amekuja kuomba hifadhi.
Sawa mama, mimi nakuelewa. Niambie kitu mama. Unajua mama yangu, katika maisha watu tunajifunza kutokana na makosa.
Ndio.
Alafu usipende sana kulipa ubaya kwa ubaya.
Sawa sawa.
Kwa mimi ninachotaka niseme kwa mwache akae.
Sawa.
Haina shida.
Sawa.
Ila tu mimi kitu ambacho ninachotaka nikifanye,
Ndio mwanangu.
mimi napambana nitafute nauli. Ushaelewa mama eh? Pate nauli, nitamletea nauli yake ili arudi nyumbani kwao.
Mwanangu, hilo ni sawa kama umeamua. Mimi sina la kusema.
Basi sawa, mimi nilikuwa nimekuja kusikiliza wito, mimi nimekuja mapema, nilikuwa na harakati zangu. Sasa mama, mimi ngoja nikapambane na harakati zangu, mbaki salama.
Haya mwanangu, haya, safari njema, kazi njema. Mwanangu, si umeona mwenzio hana kinyongo na wewe, kashakubali ukae hapa.
Mama, sasa si umesikia anasema ananitafutia nauli. Mama, mimi sitamani hata kwenda kijijini. Maisha ni magumu mama. Naomba nisaidie kuongea naye. Najua nimekosea lakini sitaweza kurudia tena. Mama, najua wewe unanielewa zaidi.
Mwanangu, sio na wasiwasi. Mimi nitaongea na Limu. Umenielewa mwanangu?
Nimeingia ndani nimekutana na ugeni. Ujio wake.
Akasema na matatizo.
Matatizo tena. Toka ondoke hapa. Mwaka huu wa 9 unaendea wa 10. Na isitoshe ameondoka hapa ana ujauzito wa miezi 6. Katika ujio wake kaja na shangazi au amekuja na mjukuu?
Kasema ujauzito umetoka.
Mama, hapo tunapigwa. Mimba itoke, mimba miezi 6. Navyojua mimi miezi 6 unazaa mtoto. Hata njiti. Sasa hiyo ndio kusema mimba imetoka miezi 6. Na alivyokuja wewe umempokea.
Msikia ndugu yangu?
Ndio bwana.
Mimi nimekuita au tumeitana faragha kidogo. Na kuna jambo bwana kidogo nataka nikuelezee.
Ndio.
Unajua ndugu yangu, kwenye hii dunia au katika maisha kuna vitu vingine vinatokea mpaka mtu unaogopa.
Ndio.
Sasa ngoja tu niende kwenye point. Kilichofanya mpaka mimi nikuite. Shemeji yako. Shemeji yako yule aliondoka hapa.
Ndio.
Yule kaondoka miaka 9. Nenda mwaka wa 10. Tena aliondoka na ujauzito wa miezi 6.
Sasa blaza, hapo shida iko wapi? Sasa kama karudi hapo sikuta tena karudi na dogo hapo.
Sasa sikiliza, sijamalizia. Basi bwana karudi na dogo.
Kumbe
kaja na uso huzuni, anasema kapitia wakati mgumu, kapitia nini? Kaja na mfuko. Sema kapitia katoka kijijini, katoka wapi? Sasa mimi katika kumhojioji, acha ananiambia ile mimba iliharibika. Mimba miezi 6.
Imeharibika?
Imeharibika.
Unakumbuka kaka mazungumzo yake yaliyotokea? Kisa ni yeye. Sio unakumbuka?
Nakumbuka.
Kaka tukahangaika huku na kule hivi mazungumzo kibao. Sababu ni yeye. Leo anakuja tu hapa, unakuja unampokea.
Lakini kaka yako huyo huyo ndo ameruhusu akae hapa, akasema anamtafutia nauli.
Hapo sawa, kama mtafutia nauli. Tafute nauli aondoke. Mimi simtaki kabisa. Mama na wewe, hata kama akinisikia ndo nisiseme. Mimi nasema hivi kukutetea wewe.
Sio nilipochoka hapo. Sasa mtu kama mimba imeharibika kaja tena kuja kuishi miaka 9 ndazi. Umeenda mwaka wa 10. Lakini sasa aliponiambia hivyo, mimi mpaka nikaogopa. Mimi nimeogopa hata kulala naye unajua nyumbani. Sasa mimi nilichofanya nikamind. Mimi nikamfukuza. Leo mfukuza. Sasa nimfukuza, baada yake nimekaa, kesho yake sio naona simu inaita. Kuangalia bi mkubwa. Anambia njoo na shida. Nikatoka mimi nikaenda zangu hadi kwa mama. Kwenda kwa mama cha kushangaza na kutomeka barazani kwenye mkeka. Yule shemeji yako kakaa na mama. Mama anasema wewe mwenzio kaja hapa ana shida nini nini, anaomba hifadhi. Bwana sio wewe, sisi bwana tumeumbwa na sisi tuna imani. Ushaelewa? Na katika dunia bwana tumeumbwa kukosea. Tunajifunza kutokana na makosa. Na tusilipe ubaya kwa ubaya. Na hata mama nilivyomwangalia, aliona mama kama kitu kimemgusa. Ni mimi ningemwambia tu sitaki aondoke sio nini. Naona ingekuwa sio nzuri. Mimi maamuzi niliyotoa. Nikamwambia mama sawa tumpe hifadhi. Lakini mimi napambana natafuta nauli. Nikipata nauli ninamletea ili mfanye nini? Arudi nyumbani kwao. Ushaelewa? Nikamwaga mama pale fresh. Sasa siku yenyewe mimi nikaja zangu.
Ndio.
Ushaelewa?
Uelewa.
Zangu kimya. Sasa nimekaa nikaona ngoja bwana, ngoja nikuite.
Wewe mwenyewe una majanga yako. Leo una siku ya 3 hapa nyumbani hujakanyaga. Ndio unarudi sasa hivi. Hujaleta sukari, huna pampers ya mtoto wala huna chochote ulichokuja nacho. Leo hii unaingilia mambo ya watu. Yanakuhusu nini?
Mama, mimi naongea mwanao, ushanizoea. Sasa huyo alompokea
naye pia ni mwanangu.
Sio mtoto wako mama. Mimi naongea kwa sababu mwanao. Sasa uko sijui pempasi uanze kutoa kasoro zangu.
Blaza hapo kwenye swala nauli hapo uko sawa.
Ila unajua nini blaza? Nikuombe kitu kama utojali. Wewe kwa sasa hivi usimtafutie nauli kwanza. Sikiliza sasa. Hapo lazima tu kutakuwa na jambo ambalo yeye analijua. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Haiwezekani yeye aondoke na mimba ya miezi 6. Baada ya miaka 9 huko arudi saizi hapa, sema mimba imeharibika. Bora mtoto angezaliwa hata njiti akasema kwamba amekufa, hapo kweli tungemuelewa. Lakini mimba kuharibika mzee brother miezi 6. Sasa hapo cha kufanya hapo brother, unajua ufanyeje hapo? Yule mtafutie gari.
Yaani wewe una matatizo sana.
Ah, nishakuchoka bwana.
Wewe
Nishakuchoka kabisa. Hata kama na matatizo ni ya kwangu, ni mtoto wako, unapaswa univumilie. Huyo unaotaka hapa aje kukaa.
ushaanza ukorofi wako.
Ah.
Wewe mbona huna adabu? Eh? Mimi naongea na wewe na wewe unanyanyua mbaliga zako unaondoka. Mjinga mkubwa.
Sikiliza. Mtafutie gari yule, mwite nyumbani. Sio wako kwa mama? Unamfuata kwa mama siku umenunua nyumbani pale. Chakula, maji, maji, sio nini, vinywaji. Unamuita. Bwana, nimemisi mapishi yako leo. Twende nyumbani ukanipikie. Mambo mengine yaendelee, unajua mimi nimekumisi muda mrefu haupo. Yule kwa sababu anakukubali, anakuja mpaka nyumbani. Akifika pale anapika, mnakula, mnakunywa, mnafurahi. Baada hapo sasa unatulia, unaanza kumuona. Blaza, kama kweli mimba imeharibika, basi atasema ukweli. Ila kama haijaharibika pia tutajua. Ikishindikana hapo, wewe rudi, tafakari namna ya kufanya. Ila kwa sasa hivi usitumie jazba, hasira wala hisia. Tumia akili kwenye hili jambo. Taratibu atakwambia ukweli. Nakuhakikishia.
Mmenishauri.
Ndio.
Kama imeingia hivi, yani kitu mmeniambia kitu kizuri.
Chukua hiyo blaza yenyewe, mimi ndo nakwambia sasa.
Poa, hiyo kitu mimi nitaifanyia kazi. Mimi kwa nimekuita bwana kwa sababu ya hiyo issue.
Basi sawa.
Sasa basi hamna shida. Vipi tutakutana zetu kwenye maisha?
Fresh, niambie kipenzi.
Jana kuja sina kukutana na kakako, maana aloniambia sitamani hata kurudi tena. Kwanza alivyonifukuza mpaka mwenyewe niliogopa. Kwa kaka ndo mkali hivi. Hivi kakako ananipenda kweli au anapenda mimi niwe na mahusiano naye? Maana sijakaa kumbe hanipendi, mimi najileta leta tu hapa.
Sasa mahusiano yetu mimi na wewe na kaka vinaingiliana vipi hapo? Kwani amekwambiaje?
Kaniambia tena kuletea miaka 30 jela. Yaani kanisema alivyonifukuza tu, hapo ndo aliponitisha. Unamletea mdogo wangu miaka 30 hapa. Ungekuwa unampenda kweli mdogo wangu, usingekuja na hizo uniform zako. Sasa bibi, mimi hizo uniform zangu hapa zina nini?
Kipenzi. Ila nahisi kama kaka yuko sawa unajua.
Kumbe na yuko pamoja na kakako.
Amna. Lakini ukiangalia kweli unakuja sana uniform hapa. Hivi hata wazazi wako wanakuchukuliaje? Okay, poa, hata kama sio wazazi. Majirani hapa na ndugu wanatuchukuliaje? Siku nyingine ukiambiwa na kama unataka kuja hapa, unaenda kwanza nyumbani unabadilisha alafu unakuja.
Yaani mimi nikienda pale nyumbani, si tupate hata muda wa kuja huku. Yaani nikishafika tu pale nyumbani, huyo mama atanipa mikazi. Hey, afadhali umerudi mwanangu. Kulikuwa kuna mivyombo pale na kusubiria wewe. Na ai nianze kuosha vyombo. Huku dadangu kashaacha mtoto wake. Wa kumlelea nani? Mimi wewe. Kwa hiyo sitopata hata muda kuja kwako jamani.
Okay, poa, au uko unatoka zako nyumbani unaenda shule, beba hata nguo za nyumbani basi, ukija hapa ushabadilisha.
Mimi sina wasiwasi mpenzi wangu. Mimi nishamwambia pale nyumbani mama kwamba sasa hivi nimepata mwalimu wangu ananifundisha tuition.
Kwa nikitoka shule napita zangu tusheni.
Mimi nimekuwa mwalimu tena. Okay, poa, lakini unajua nini? Wahi nyumbani. Muda umeenda sana unajua.
Unanifukuza tena.
Hapana, sikufukuzi. Lakini wewe nyumbani utakuja hata kesho. So umeona jinsi ulivyokuja tuna hizi uniform nini? Utakuja kesho bana.
Sio unanifukuza hapa, kumbe unataka kuleta demu wako.
Okay, poa. Baadaye wewe nenda tu.
Mimi naenda, lakini kama yaani ndo unanitoa mimi hapa ili uje na umlete mwanamke wako hapa. Yaani nikija kujua utanikoma. Mimi naenda.